Manja chini.
Lweda wiki ya plastiki ya bene tokyo bele pita ili. Na ta bele ele 20 bongo.
Ala kudano nyama ile nyama ile.
Toe po mapisi bonge chinge cha to live.
Ati live.
Facebook live.
Ati live. Instagram live.
Yeah, coming soon. Why coming soon?
Ati coming soon.
Ili so dance vi.
Ini chef sasa makalo ngena chama.
No.
Huyu ni Mwalimu Thomas, ana mawili ya kuongea pia kuhusiana na M'MBONDO EPEMBWE Band Nairobi.
Asante sana ndugu mtangazaji, kulingana na vile umesema mwalimu, kweli mimi ndio mwalimu wa nyimbo wa M'MBONDO EPEMBWE Band. Na leo ni siku yetu ya furaha sababu tumepata chance mara ya pili ya kwenda kushuti nyimbo zetu ambazo zinahusiana na nchi yetu, na pamoja na hiyo injili ya Bwana wetu kusambaa mahali pote. Letu ni kwamba wote watakao tusikia tuungane mkono kwa kuendeleza injili hii.
Yes, mimi ni Asali John Dekase. Najua wengi hawanijui, lakini kuna mambo ambayo yanafanyika hapo ndani. Utanisikia tu, utanisikia. Kwa hii song utanisikia. Na napenda sana hii bendi kwa sababu ni bendi kubwa na imekuja kabisa kuhamasisha, na pia ni bendi ambayo imenyamazisha zingine.
Yes, kwa majina?
Kwa majina naitwa Beauty Queen. Mtoto wa mama.
Beauty Queen.
Yes, that is my real name.
Mtoto wa mama.
Mtoto wa mama.
Mtoto wa mama, kwani mtoto wa mama ni jina la mtu?
Mtoto wa mama.
Unamaanisha nini? Hilo ndio jina ama? Hello? Beauty Queen.
Yes.
Kwa majina naitwa Lucas Kumbusho Musangwa, ama ukitaka niite LP Musangwa Studio ama Production. Katika bendi hii mimi ndio producer. Katika bendi hii mimi ndio solist. So ukisikia guitar solo inawika hapo ndani, hii ndio mikono inayofanya kazi hiyo. Mimi ndio producer. Katika bendi hii mimi ndio mtu anayehusika na music, na tunatumai kazi zetu mnazifurahia na tutazidi kuzifanya kwa umakini kulingana na support yenu. Kwa hiyo mashabiki wetu popote pale mlipo, tunahitaji support yenu ya nguvu. Tembeleheni studio zetu nanyi mtajionea makuu tunayoyafanya na mtafurahia zaidi.
Huyu anaitwa Mau Kasabil, mpiga bezi mwenyewe wa M'MBONDO EPEMBWE ambaye ndo arranger, director, full dose. Yaani hapa ukija unakuta kazi imesimama. Unaposikia kazi za M'MBONDO EPEMBWE zimesimama, zina test nzuri, zimetoka kwenye mikono hii hapa. Mimi ndo nasimamia kila kitu na tunahitaji support yenu ili kupeleka ujumbe kuhusu nchi yetu.
Ya, habari zenu nyote. Nawashukuru kwa wote wanaoendelea kutusupport. Kwa majina naitwa Deborah Elizabeth Zawadi. Ya, hii group yetu imenifikisha mbali, imenifanya mpaka nimekuwa famous sana na mpaka imeendelea kunikuza katika kipaji changu cha uimbaji. Hata pia ningeomba kwa nyinyi mashabiki muendelee kutusupport, msishie tu hapo, muendelee hata kusambaza link zetu kwa watu, waendelee kusubscribe channel yetu ili tuweze kupata ma subscribe nyingi, na hata pia muendelee tu kuwasiliana nasi kupitia namba zetu zenye wanakuwa wanaandika hapo chini pia. Na leo tunashuti wimbo ambao unasema Asante Kenya, na mimi pia niko hapo, niko na mali penye natuma. Tungependa support yenu sana kwa wingi. Asanteni sana.
Jonas Amuri, mimi ni mwanamemba wa M'MBONDO EPEMBWE Band Nairobi. Mimi ndo bwana madance na tuko hapa kwa sababu ya shooting, hivyo tunatarajia makubwa asubuhi ya leo.
Huyu naye ni mwanamemba machachari sana wa M'MBONDO EPEMBWE Band. Alikuwa pia na mawili matatu, mwanamitindo huyo, na ni entre mwanamitindo. Sawa, mwanamitindo. Mwanamitindo. Ni moji bwedi bwana.
Ya, mimi naitwa Fleming Muyenga, chairman wa M'MBONDO EPEMBWE hapa Nairobi. Bendi hii ni bendi ya kumsifu Mungu na pia tuko mahali hapa kwa sababu ya kwenda kushoot wimbo ambao unaitwa Asante Kenya.
Ili kupata kushukuru Kenya jinsi wanavyotupokea, si sisi peke yetu tu, ila mataifa mengine yote ambayo inaishi hapa Kenya. Kwa hiyo tunaona ukarimu wao, tumeona upendo wao na tumeona jinsi wanavyotulinda na kutujali. Kwa hiyo Mungu awabariki sana mkienda kusikiliza wimbo huu, na amini nyote mtakwenda kubarikiwa. Na ukitaka kutuona utatumia YouTube ambayo ni M'MBONDO EPEMBWE. Utatuona tuko hapo. Timu yote iko hapo ikidance, ikiimba, na ukiwa na comment unapaswa kucomment, na pia tunakualika upate kusubscribe na kulike katika hiyo page yetu ili injili ya Bwana ipate kuendelea. Asante sana.
Kwa majina ni Claude Timothy Lwenga, ni mwandishi wa band ya M'MBONDO EPEMBWE Band Nairobi, na pia ninahusika pia na mambo ya communication. Ikiwa utatutafuta mahali popote utatupata. Na leo tumekusanyika kwa sababu ya kufanya shooting ya wimbo ambao unaitwa Mbondo Kenya, Asante Kenya, na hiyo ni wimbo machachari ambayo tutaifanya leo ili kushukuru taifa la Kenya kama alivyosema mwenyekiti wangu. Na hivyo tunawaletea kazi nzuri tu, naamini kwamba watu watabarikiwa na itakuwa sawa. Asanteni na Mungu awabariki sana.
M'MBONDO EPEMBWE Band. Wizara ya elimu, Wizara ya mambo ya ndani, uchumi wa Kenya. Bariki wachungaji wote, wanabiashara na watangazaji. Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Mama Margaret Kenyatta, Mungu awabariki sana. Makamu wa Rais Dr. William Samoei Ruto, Mama Rachel Ruto, Maoka Sabile le bassiste, LP Musangwa Production.
Huyu hapa ni dada yetu Debora, mwimbaji maridadi ambaye sauti yake ndiyo ya kwanza kabisa katika video nyingi sana na nyimbo nyingi za M'MBONDO EPEMBWE Nairobi. Alikuwa na mawili matatu ambayo alitaka kukuambia wewe kama acha niseme kwamba shabiki wake katika nchi uliomo, iwe ni Kongo, Kenya, Canada, Australia au Marekani. Anasema hivi kuhusu kile ambacho amerekodi kama kuisifu nchi ya Kenya, kuwapokea wao kama wageni katika nchi hii. Sawa Debora.
Haya, asante pia nimeshukuru kwa siku ya leo, but sasa tuko kwa kazi ya kushoot wimbo ya kushukuru nani Kenya, lakini tunashukuru kwenu na tuko na matumaini mengi kama tutapata subscribe nyingi kutoka kwenu na views nyingi kutoka kwenu. Tunahitaji mtusambazie channel yetu tu ipate kusambaa kwenye watu, but tunashukuru Mungu atatuwezesha na tutamaliza tu salama. Asante.
Acha tu niseme imebamba kiwalai. Kila kitu iko poa, kila kitu iko chonjo, lakini
Okay. Mwalimu, baada ya kuimba wimbo huu wa kwanza unaonaje M'MBONDO EPEMBWE? Utahua au vipi?
Hii wimbo tuna matumaini makubwa sana. Tunajua tu tutaua.
Vipi kuhusu mashabiki wenu?
Kwa kweli ni kwamba mashabiki wetu wanatusubiri kwa hamu kubwa, na najua baada ya kuona clip hiyo mambo itakuwa sivyo ndivyo.
Asante sana. Kwa hiyo una matumaini makubwa kwamba subscribers watakuwa wengi, vile vile views zitakuwa nyingi sana.
Kabisa. Hatuna wasiwasi na hilo.
Asante sana.